Mheshimiwa Rais kuelezea mapendekezo yetu, na kwa vyovyote vile ili mapendekezo yetu yaweze kuwa na maana ni lazima kuwe na mjadala, na ili mjadala huo uweze kufanyika ni lazima mswada usitishwe kwa sasa. Kwa maudhui ni hayo hayo, maudhui ni hayo hayo. Na bahati nzuri jambo hili tumelizungumza, tumefanya mkutano na waandishi wa habari, Waziri Mkuu Kivuli na timu yetu ya watafiti wa kutoka ofisi ya Shadow Cabinet imekutana na watendaji wa Wizara ya Afya. Waziri Mkuu Kivuli na mawaziri afya, fedha, hifadhi ya jamii wamekwenda bungeni. Mimi nilipopata fursa ya kuzungumza, kutoa salamu kwenye mkutano wa Mheshimiwa Rais pale Kigoma, nimemwambia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni jambo ambalo hatujalifanya kwa kificho ficho, kwa sababu tunaamini ni jambo jema, ni bora, na lengo ni kuboresha mswada wa bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo tumechukua hizo hatua zote na tutaendelea kuchukua hatua zaidi, kwa sababu tunachokitaka tukae mezani, sio mambo ya timu imekaa kwa muda wa mwezi na nusu, imefanya utafiti, imetazama nchi mbalimbali, imetazama nchi yetu, imekuja na mapendekezo, mnaenda kwenye kamati ya bunge, mnaambiwa dakika 7. Halafu hizo dakika 7 mkimaliza ondokeni, hamna maswali, hamna nini, hamna nini. It was a mockery. Just want to tick the box kwamba tumeita wadau. No. Tunataka a structured dialogue. Tujadili. Wao walete namba zao na hawana mpaka sasa, hawana namba serikali. We are challenging them. Leteni namba zenu, hiyo 340,000 watu wangapi watachangia? Watu maskini zaidi ambao sasa hivi wanahudumiwa na TASAF, mtawachangia kiasi gani? Sisi namba zetu hizi, tuna watu milioni 1.5 ambao sasa hivi wanachangia PSSSF na NSSF. 1/5 ya michango hii iwe ni fao la matibabu iende NHIF. Kwa hilo tu NHIF watapata zaidi ya bilioni 500. Kwa uamuzi huo tu. Hata kama serikali ilikuwa inataka lengo lake ni kuiokoa tu NHIF. Sasa hivi wakisema jamani, tukisubiri mpaka Januari NHIF itakufa. Jambo hilo la walio sasa kwenye mifuko au ambao wako formal sector kupewa fao la matibabu hela ikaenda kwenye NHIF la kikanuni tu. La kikanuni tu, sababu liko kwenye sheria ya NSSF tayari. Kwa hiyo wataweza kuiokoa hiyo NHIF kupata 530 billion kwa mujibu wa mahesabu yetu. Ya pili, watu milioni 7.4 hapa nchini wanao uwezo wa kuchangia theluthi mbili kinachotakiwa kwenye bima ya afya. Serikali wachangie theluthi moja. Fedha zitakazopatikana pale billions of money, zaidi ya dola milioni 786, yani takriban 1.6 trillion zitakwenda NHIF. NHIF leo makusanyo yao hayafiki hata bilioni 300, yani wanazohudumia kwa ajili ya bima ya afya. Kwa hiyo tunao uwezo kabisa wa kutatua tatizo la bima ya afya na mahesabu tumeyaweka. Watu wa TASAF tumeeleza. Kuna kwa mujibu tumetumia takwimu za serikali ambazo sisi pia tunaziamini sio sahihi. Sababu kuna watu wengi sana wako kwenye TASAF hawastahili kuwa kwenye TASAF. Na kuna watu wengi ambao hawamo kwenye TASAF wanastahili kuwamo kwenye TASAF. Tumependekeza serikali ichangie kwa ajili ya watu ambao wako kwenye TASAF a certain amount of money. Kwa ujumla ni kwamba tunaenda kuifanya hifadhi ya jamii nchini iwe na thamani ya zaidi ya shilingi trilioni na makusanyo ya trilioni 8 kwa mwaka, na kuhudumia bima ya afya zaidi ya shilingi trilioni 1.6 kwa mwaka, mara tatu ya kiwango ambacho sasa hivi kipo. Sasa wazo kama hili mnaliachaje kwa ajili ya kukimbia kutaka kwamba tuwe na mswada wa bima ya afya? Ndio maana tumemwandikia rais na tumezungumza pale kwenye mkutano Kigoma. Tumefanya mkutano, waziri mkuu amezungumza na watu wa Wizara ya Fedha, waziri mkuu na mawaziri wamekwenda bungeni kwa ajili ya kuzungumza na kamati ya bunge ambayo tumewaeleza hapa nini ambacho kimetokea. Na sasa tunatoa wito kwamba kwa kuwa masuala ya bima ya afya ni masuala ya kidemografia yanayohitaji watu, tusubiri sensa ya watu na makazi, taarifa rasmi zitoke, na muda huo tuutumie kufanya majadiliano kati yetu sisi na wadau wengine wenye mawazo yao na serikali, tuuboreshe huu mswada Ili tupate bima ya afya kwa wote ambayo ni bima iliyokamilika, ambayo ni bima ambayo inaweza kuwahudumia Watanzania wote. Kwa pendekezo letu sisi, mswada huu, yani kama kuna jambo moja tu ambalo tunaomba mkaliseme, mswada huu usiende bungeni kwenye mkutano huu. Na ukienda bungeni kama ulivyo na ukapitishwa kwa sheria, kelele zitakazotokea kwa wananchi ni kama kelele zilizotokea wakati wa masuala ya tozo. Sisi hatumo, tumetimiza wajibu wetu. Asanteni.